Assalamu alaikum. Naomba msaada wenu, Mwenyezi Mungu atawalipa, jaza yenu utapata kwa Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Malik na niko na dada yangu hapa ambaye ni mgonjwa na amekuwa akisumbuliwa sana na maradhi ya moyo, na tumefanya jitihada za kumfanyia matibabu hapa na pale kule hapa hapa Mombasa, na mpaka hali ilivyofika sasa kumeshindikana na anahitajika kwenda zake India kwa matibabu zaidi. Katika familia tumechanga changa na tumefika 160,000 na kiwango kinachohitajika ni 1.5 milioni. Kwa hivyo tunawaomba mtusaidie katika hapa palipobaki, angalau tupate kumpeleka dada yetu akapate matibabu ili naye pia arudi katika hali yake.
Jambo la kwanza, twapenda kuwapa shukurani wale wote ambao wameweza kuwasaidia wagonjwa wetu wale ambao tuliwatangaza. Na jambo la pili, twapenda tuwaambie wale wagonjwa ambao tuliwatangazia ambao alhamdulillah walifaulu na wakaweza kupata yani msaada zaidi ya vile walivyokuwa wakitarajia, basi twaomba wagonjwa wetu kwa unyonge twawaomba ile pesa ambayo kwamba imezidi, basi mujaribu kuwasiliana na sisi ili tuweze kuwasaidia wagonjwa wengine, kwa sababu tumegundua ya kwamba pale tunapowatangazia wagonjwa labda pengine wagonjwa watano, basi utakuta wagonjwa watatu wanakuja kufaulu na wanapata pesa zaidi ya vile walivyokuwa wakitarajia. Lakini ukiangalia upande wa pili, wale wagonjwa wawili ambao wamebakia, utakuta pengine labda hatuseme wamekosa bahati, labda wao hawakuweza kusaidika. Sasa utaona kuwa hawa wamesaidika zaidi ya vile walivyokuwa wakitarajia na hawa wengine wao hawakusaidika. Kwa hivyo twaomba wale wagonjwa wetu ambao wanaopata pesa zaidi ya vile walivyokuwa wakitaka, basi wawasiliane na sisi ili tuweze kuwasaidia na hawa wagonjwa wengine. Na jambo lingine ni kama mlivyosikia, mgonjwa wetu huu ni kuwa ana maradhi ya moyo. Ni kama mnavyojua, ni maradhi ambayo kwamba ni thakili, ni maradhi ambayo kwamba yanaleta matatizo kwa mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo tumhurumieni, tumsaidieni ili na yeye arudi katika hali yake ya kawaida. Na kama kawaida, namba za kuchangia tutaziweka kwenye skrini zenu, na namba zenyewe ni namba zao wenyewe. Kama kawaida huwa tunaweka namba za wagonjwa wenyewe. Kwa hivyo tutaweka namba zao wenyewe kwa yule ambaye kwamba atakaye kuumwa na jambo kama hili, basi atasaidia kupitia namba zao ambazo zitakuwa juu ya skrini yenu inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.